Sifa. Na wasalimuni kwa jina la Mungu wetu aliye hai. Kipekee namshukuru tena Mungu kwa neema na nafasi aliyotupa siku ya leo. Wiki iliyopita tulipanga, Mungu wa mbinguni akaweka baraka zake na kutuheshimisha kurudi tena nyumbani mwake. Haleluya. Amen. Kichwa cha somo kinachotuongoza siku ya leo kinasema thamani ya maisha ya nyumbani. Na neno ambalo mtumishi wa Mungu ametusomea masomo yetu mawili ya leo, naomba niyarudie, ni kutoka katika kile kitabu cha Mithali, Mithali sura ile ya 24 mstari wa 3 mpaka wa 4. Mithali sura ya 24 mstari wa 3 mpaka wa 4. Neno la Mungu linasema, nyumba hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu huthibitika, na kwa maarifa vyumba vyake hujazwa vitu vyote vya thamani na vya kupendeza. Kitabu kile cha Ayubu sura ya 22 mstari wa 28, neno la Mungu linasema, nawe utakusudia neno nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Nawe utakusudia neno nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Ujumbe wa somo letu la leo ni thamani ya maisha ya nyumbani. Kwa ufupi, katika mistari ambayo tumeisoma huu wa Mithali sura ya 24 mstari wa 3 mpaka wa 4, tunaona kwamba neno la Mungu linasema nyumba hujengwa kwa hekima, na inasema kwamba kwa ufahamu huthibitika, na kwa maarifa vyumba vyake hujazwa vitu vyote vya thamani na vya kupendeza. Chanzo cha nyumba ni Mungu wetu mwenyewe, na katika uumbaji wake aliona kabla ya kumuumba mwanadamu amtengenezee kwanza mazingira ya mwanadamu kuishi, ndipo akaweka bustani ya Eden iliyokuwa na sifa nyingi, na sifa chache ni hizi zifuatazo. Bustani ya Eden ilikuwa imepangiliwa vizuri. Bustani ya Eden ilikuwa ina vyakula vya kutosha. Bustani ya Eden ilikuwa na maua. Bustani ya Eden ilikuwa na uwepo wa Mungu, ilikuwa na utulivu. Ilifaa kwa Adam na Eva kuishi na maisha yao yawe vizuri. Manake Mungu mwenyewe anathamini nyumbani. Ndiyo maana kabla ya kumuumba Adam na Hawa alitanguliza kutengeneza bustani ya Eden ili wapate mahali pa kuishi. Nyumbani ni mahali ambapo Mungu anapathamini sana. Ndiyo maana kwenye neno lake hata akapatengenezea sifa za nyumba ya Kikristo inavyotakiwa kuwa. Ndiyo maana kwenye kitabu hiki cha Mithali anasema kitu cha kwanza ili uweze kujenga nyumba lazima kuwe na hekima, lakini pia anasema kuwe na ufahamu, lakini kingine anasema kwa maarifa vyumba vyake hujazwa vitu vyote vya thamani na vya kupendeza. Mfano halisi ameonyesha bustani ya Eden namna ambavyo ilikuwa inapendeza. Tukisoma neno la Mungu tukatengeneza lugha ya picha, tunaweza tukaona namna ambavyo bustani ya Eden ilikuwa imepambwa vizuri. Lakini pia Mungu wetu katika mazingira yetu ya maisha ya kawaida kabisa, huwa kila kanisa ana mahali tunamketisha, napo ni madhabahuni. Kanisa hata kama likiwa na hali gani ambayo kwa tafsiri ya kibinadamu tunaweza tukaona kama ni limetengenezwa katika hali ya chini sana, lakini madhabahuni ni mahali ambapo utapaona patofauti. Kwa nini? Kwa sababu Mungu kuna viwango ameviweka vya namna ambavyo anataka mahali pake anapoketishwa patofautishwe. Ndio maana hata hapa ukiangalia madhabahuni pako tofauti na kwingine kokote. Madhabahuni mimi nimekanyaga zulia jekundu, nyinyi mmekanyaga zulia jekundu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Hapa ni mahali ambapo tunamketisha Mungu wetu. Hapa ndipo mahali ambapo sifa zinafanyika, neno la Mungu linatokea. Manake kila mahali ambapo limeitiwa jina la Bwana na kuna madhabahu panatofautishwa kwa uzuri. Sasa kama maisha yetu yanaongozwa na neno la Mungu, ni vizuri tukajitathmini sisi maisha yetu ya nyumbani yanaongozwa na neno la Mungu au yanaongozwa na hisia au yanaongozwa na uzoefu wa namna ambavyo tumelelewa. Kwa sababu kama neno la Mungu limesema nyumba zinajengwa kwa hekima, jiulize, Nyumbani kwako kuna hekima inayojenga nyumba? Jiulize. Tunaambiwa kwamba kwa maarifa vyumba vyake hujazwa vitu vyote vya thamani na vya kupendeza. Ukikaa ukatafakari kule ndani kwako kuna vitu vyote vya thamani na vya kupendeza. Akina mama, Bwana Yesu asifiwe. Tukitathmini kule jikoni kule kuna vitu vyote vya thamani na vya kupendeza. Vile vikombe vile vilivyomeguka meguka vile ni vya thamani na vya kupendeza. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa kwamba nyumba inajengwa kwa hekima, kwa ufahamu udhibitika na kwa maarifa sahihi. Vyumba vyake hujazwa vitu vyote vya thamani na vya kupendeza. Hizo ndizo nyumba za Kikristo zinatakiwa kuwa. Haleluya. Nyumba kama nyumba ni jengo. Maanake tukizungumza nyumba tunazungumza jengo. Kuna tofauti kati ya nyumba na nyumbani. Tukizungumzia nyumba tunazungumzia jengo, mazingira ambapo kuna mahitaji yake. Tukizungumzia nyumbani tunazungumzia uhalisia wa maisha kihisia ndani ya jengo husika. Uhalisia wa maisha kihisia ndani ya jengo husika na lina mahitaji yake. Wapendwa, sote maisha yetu yameanzia nyumbani, sote maisha yetu yataendelea nyumbani, sote maisha yetu yataishia nyumbani. Huo ndio uhalisia ulio wazi. Maanake ndivyo mfumo ambavyo Mungu ameuweka, ndivyo ambavyo Mungu alivyoumba dunia. Alituonyesha mwanzo kupitia bustani ya Eden kwamba watu wanapaswa kuwa na makazi maalum ya kuishi. Kwa sababu gani? Maisha ya mwanadamu kwa 100% yanaanzia nyumbani. Ndio maana lolote tunaloliona huwa mara nyingi lazima tulihusishe na nyumbani. Sasa leo tukumbushane thamani ya kuyachukulia maisha ya nyumbani katika ubora wa kuongozwa na neno la Mungu, ili tuweze kupata baraka zote ambazo Mungu amezikusudia tukianzia nyumbani, kwa sababu watoto wetu hawa ni nyumbani tunawakuza, vijana wetu tulio nao ni nyumbani tunawakuza. Tukiweza kurejesha thamani ya maisha ya nyumbani, tukiweza kuhakikisha kwamba maisha yetu ya nyumbani yanaeleweka katika misingi ya kimungu na misingi ya maarifa yanayofaa ili kujenga, tutakuwa na uhakika wa kutengeneza kizazi kinachoeleweka. Tutakuwa na uhakika wa kanisa linaloeleweka, kwa sababu sisi tunapita, kizazi chetu kitaendelea kuwepo. Tunaliacha kanisa kwenye mikono ipi? Jitafakari mfumo wako wa maisha yako pale nyumbani, mwenendo wa maadili unavyoenenda, unaliacha kanisa la Mungu kwenye mikono ipi? Biblia kwenye habari zake nyingi za watu waliozungumziwa, wengi stori zao zilikuwa zinalenga masuala ya nyumbani. Mfano mwepesi ni baba yetu wa imani Ibrahim. Ni nyumbani kwake aliwakarimu wale malaika, akatabiriwa kwamba mwakani majira kama haya utapokea mtoto. Kumbe Ibrahim naye alikuwa na nyumba. Tuna mtu anaitwa Yusufu, wote tunamjua, ni maarufu sana. Yusufu baada ya kuuzwa na kwenda kuwa mjakazi, alienda kuwa mjakazi nyumbani kwa Potifa. Alienda kuwa mjakazi nyumbani kwa mtu aliyekuwa na nafasi kubwa serikalini. Manake nyumbani kibiblia ni mahali ambapo panatamkwa sana. Kwa sababu gani? Ndipo maisha yote tunayoyazungumzia yametokaga kule. Manake nyumbani kupitia familia ndipo chanzo cha maisha na ubora wa kanisa letu la leo, lakini na lijalo. Kwa hiyo familia ni sehemu ya jambo ambalo linatoka nyumbani. Familia imara yenye maadili hujenga jamii imara yenye maadili, na jamii imara yenye maadili, kanisa tupo ndani yake. Sababu familia ya Kikristo tunaambiwa ni kanisa la nyumbani. Familia ya Kikristo ni shule ya imani na maadili kupitia nyumba zetu. Sasa nimeanza kwa utangulizi na kitabu cha Ayubu sura ya 22 mstari wa 28, neno la Mungu linasema, nawe utakusudia neno, nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Manake una uwezo wa kukusudia kuanzia leo ukarejesha thamani ya maisha ya nyumbani kwa msaada wa Mungu na kwa maarifa ambayo tunakumbushana asubuhi ya leo, Ili uweze kukusudia, na kwa msaada wa Mungu atakuwa na uwezo wa kukusaidia ili iwe kama vile unavyokusudia kwa utukufu wake. Kwa sababu tunaambiwa kitaalamu kuwa familia ndiyo msingi wa jamii ya kibinadamu. Unapotengeneza familia bora, unatengeneza jamii bora. Unapotengeneza jamii bora, maanake kanisa ni sehemu ya jamii. Maanake katika mahali tunapoishi, majirani wanaotuzunguka ni sehemu ya jamii. Kwa hiyo familia bora ndio msingi wa jamii kibinadamu. Na kama ndio msingi wa jamii kibinadamu, ujue tunatengeneza jamii imara yenye maadili. Jamii imara yenye maadili itatupa kanisa imara, na kanisa imara litatupa taifa imara. Na mwisho wa siku tutajikuta ya kwamba tumekuwa na taifa lenye watu wenye hofu ya Mungu, na mambo yote yataweza kuenenda vizuri kama vile ambavyo Mungu amekusudia kwa pendo lake. Maana yake wataalamu wanasema ya kwamba familia pia ni kiini cha kwanza cha uhai wa jamii popote. Watu wote tunatokea majumbani. Tunapotokea majumbani tunasambaa kuendelea na maisha sehemu nyingine zozote. Nyumbani maisha yakithaminiwa na yakasimamiwa vizuri, tuna uhakika wa kuwa na jamii nzuri, kwa sababu kila kitu tunachokiona humu kanisani ni matokeo tunayoyaona kulingana na elimu za kimalezi na kimaadili ambavyo vimeanzia nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Katika utangulizi huu tuendelee kutafakari katika fahamu zetu. Majumbani kwetu kunamuinua Mungu au kunamuinua nani? Kwa sababu nyumba yoyote ambayo inamuinua Mungu lazima izingatie kuenenda kwa taratibu za kimungu. Maanake ukikosa taratibu za kimungu nyumbani kwako, uwe na uhakika wewe ni kati ya watu ambao wanaandaa kizazi wasichokitarajia. Kwa sababu hakuna mzazi mwenye watoto ambaye anataka maisha yao yasieleweke popote. Lakini pia ni wachache wenye jitihada thabiti za kupambania kuhakikisha ya kwamba malezi wanayoyatoa yanaendana na fikra wanazozifikiria juu ya malezi. Basi Mungu atusaidie sana ili kwa maarifa haya tukaweze kurejesha thamani majumbani kwetu, na kwa utukufu wa Mungu tuishi maisha yenye furaha na amani, hata kesho na kesho kutwa tukiangalia nyuma tuweze kuona faida ya jitihada zetu katika kujijengea Mungu familia zenye faida. Sasa ili kujenga maisha ya thamani, ili kurejesha maisha ya thamani majumbani kwetu, jambo la kwanza la msingi ni kukusudia. Ili kurejesha thamani katika maisha yetu ya majumbani, jambo la kwanza ni kukusudia, ni kuweka nia kwamba, na kuweka nia thabiti kwamba Mungu, tunatamani kurejesha thamani ya maisha ya nyumbani kwa msaada wako, kwa sababu neno la Mungu tumeambiwa katika kitabu cha Ayubu sura ya 22 mstari wa 28 ya kwamba inawezekana ukakusudia neno na Mungu akakusaidia likathibitika kwako. Weka nia, kusudia. Kusudia kwamba familia yako itakuwa ni kati ya familia ambazo zitakuwa ni za kuheshimika katika jamii inayotuzunguka kwa utukufu wa Mungu. Kwa sababu unapoweka nia, manake utaweza kuwa na mikakati na utaweza kuisimamia, kwa sababu pasipokuwa na maono watu huangamizwa. Bwana Yesu asifiwe. Pasipokuwa na maono watu hupoteza dira. Lazima uweke nia. Katika kile kitabu cha Mithali, neno la Mungu, sura ya kwanza pale kuna mstari unasema ya kwamba geukeni na kuziacha njia zenu mbaya, nami nitawajulisheni maneno yangu. Ukigundua umekosea mahali, hekima sio kuendelea na makosa. Hekima sio kujilaumu. Hekima ni kugeuka kuanzia pale ulipo na kuangalia kilicho sahihi kufanya, kwa sababu tunapogeuka tunamruhusu Mungu atuongoze kile kilicho sahihi. Leo maisha ya watu wengi nyumbani hayana maono. Maisha ya watu wengi nyumbani hayana maombi. Watu wanaombea uchumi, watu wanaombea afya, watu wanaombea watoto wakuwe katika wafundishwe na Mungu, lakini maisha ya nyumbani ya kawaida ya kawaida kabisa hayaombewi kabisa. Ni maisha ambayo yanajiongoza tu yenyewe. Tunaamka asubuhi, tunaendelea na kazi zetu za kawaida.
Lakini neno la Mungu limetuambia kwamba katika kila neno tunapaswa kumuomba Mungu, haja zetu zijulikane na Mungu. Kwa hiyo jambo la kwanza, ili kurejesha thamani ya maisha ya nyumbani kwako, hakikisha umekusudia na uwe na haja unazozifahamu. Vitu gani unatarajia, unatamani kuviona nyumbani kwako. Kuna watu wengine nyumbani wanakwambia hawezi kukaa kwa sababu hapakaliki. Kuna watu wengine wanakwambia ukiingia tu na amani inapotea kwa sababu hakuna kinachonifanya nibaki nyumbani. Niwaamini, habari hizo hatutakiwi kuzisikia majumbani kwetu kwa jina la Yesu, kwa sababu sisi tunamjua Mungu, na kama tunamjua Mungu lazima tuhakikishe kwamba majumbani kwetu ni salama. Neno la Mungu linasema duniani tuna dhiki nyingi, tujitie nguvu. Mahala pekee panapopaswa kuwa salama ni nyumbani. Inakuwaje kama nyumbani hakuna amani? Inakuwaje kama nyumbani hakuna mpangilio? Inakuwaje kama nyumbani maisha hayaeleweki, ni makelele kila kona? Mwisho wa siku mtu unakuta unapambana na maisha barabarani, alafu unakosa mahali pa kupumzika. Na mwili wa binadamu unatakiwa upumzike. Usipopumzika unapunguza ubora wa maisha, na ukipunguza ubora wa maisha inakuwa na faida gani? Tunatakiwa mbinguni kwa Baba tukapumzike, lakini na majumbani kwetu tupumzike kwa utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo la kwanza la msingi, weka nia, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa amani. Kama kuna mahala popote nyumbani kwako hapana amani, anza kupashughulikia. Mwambie Mungu, naomba nisaidie, hii ndiyo nia yangu, nataka vitu viende hivi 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 na hivi. Baada ya hapo viingize kwenye maombi, ili Mungu wa neema afanye njia. Haleluya wapendwa. Jambo la pili, hakikisha nyumbani uongozi wa juu ujulikane na kuheshimiwa. Uongozi wa juu wa nyumbani ujulikane na kuheshimiwa. Baba ajulikane ni nani, mama ajulikane na nani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kama baba na mama tutashindwa kuheshimiana nyumbani, kama mama atashindwa kumheshimu baba na kumpa nafasi ya kuwa baba nyumbani kwake, uwe na uhakika hawa malaika wanatuona, wanatusoma. Hawawezi kuheshimu uongozi popote kama uongozi wa nyumbani hauheshimiki. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Bwana Yesu asifiwe akina mama wenzangu. Tuwaruhusu akina baba wawe viongozi kwenye nyumba zao, kwa sababu Mungu amewapa neema hiyo. Haleluya. Tuwaruhusu wame zetu wawe viongozi katika nyumba zao. Turuhusu sauti ya baba ijulikane na ipate nafasi, kwa sababu sisi tumepewa neema ya kujenga nyumba zetu. Ili kurudisha thamani za maisha ya nyumbani, lazima baba ajulikane, kwa sababu kuna watu wengine ambao haijulikani baba ni nani, mama anajulikana. Sauti ya mama inakuwa inatawala kupita sauti ya baba. Unakuta baba anajiona hata nikae nyumbani siheshimiki, nafasi yangu haithaminiwi, nakaa nyumbani kufanya nini? Lakini ni familia ya Kikristo. Watoto wetu wanaona hawa malaika, wakiona mama anamheshimu baba, wakiona baba anaishi vizuri kwa wakiheshimiana na mama, watajua na wao kuheshimu uongozi wa familia. Wakijua kuheshimu uongozi wa familia, watajua kuheshimu uongozi wa kanisa. Leo tuna watoto wengi kule mashuleni, ukikaa vizuri na walimu watakwambia mtoto ana kiburi, ana jeuri, mpaka unajiuliza se, huyu mtoto watu wanaishi naye vipi? Lakini ukweli ni kwamba vinaanzia nyumbani. Mimi na wewe tuhakikishe ya kwamba pana uongozi unaojulikana. Baba aheshimiwe katika nafasi yake, mama aheshimiwe katika nafasi yake, lakini daima tukihakikisha tunamwacha baba awe kiongozi wa familia, kwa sababu ana neema ya kufanya hivyo na neno la Mungu limesema hivyo. Baba akisema hapana, iwe hapana, isiwe hapana kwa baba ikawa ndio kwa mama. Tunavuruga familia. Na watoto wetu hawa wako very smart kupita unavyoweza kufikiria. Bwana Yesu asifiwe. Wanajua kabisa kwamba baba na mama wakoje, wanawasoma. Hata sisi wenyewe tulishawahi kuwa watoto. Haleluya wapendwa. Si tulikuwa tunajua nani anabana sana, nani anaachia sana. Lakini mwisho wa siku hakuna mzazi ambaye anafanyia mtoto wake ubaya. Kila kitu anachokifanya mzazi anapambana kuhakikisha ya kwamba Nidhamu ya mtoto inaenda vizuri, ili mwisho wa siku mtoto aweze kuishi vizuri popote alipo kwa msaada wa Mungu. Kwa hiyo jambo la kwanza la msingi ni kwamba lazima jambo la pili baada ya kuwa na nia, lazima kuhakikisha ya kwamba uongozi wa familia unajulikana, kila mmoja asimame vizuri kwenye nafasi yake, lakini baba akijulikana kama ndiye the final say, maadamu yupo kwa msaada wa Mungu. Haleluya. Jambo la pili, lazima kuwe na taratibu za muhimu za kimwenendo katika kila eneo la msingi la maisha ya nyumbani, kuanzia taratibu za kiibada. Kuanzia taratibu za kiibada. Tumekuja kanisani asubuhi hii ya leo, tunatakiwa kuwahi. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi tunapowahi ibadani, tunafundisha watoto kuwahi na kuheshimu ibada. Wazazi tunapotulia mpaka ibada iishe na kutoka, tunafundisha watoto nidhamu ya kuheshimu ibada kuanzia inapoanza mpaka inapoisha. Wazazi tunapojiandaa na sadaka, kuja kumtolea Mungu sadaka kamili, watoto wetu wanajua kuheshimu na kujiandaa vizuri kwa sadaka. Ni dhambi mbele za Mungu, ni aibu na ni kuharibu kizazi cha Kristo kupambana asubuhi kutafuta chenchi wapo watoto sadaka, sio sawa. Bwana Yesu asifiwe. Mnaokimbizana asubuhi kuomba chenchi, Bwana Yesu asifiwe. Mungu hapewi chenchi. Mungu anapewa sadaka iliyo kamili. Haleluya wapendwa. Kwa sababu Mungu hana shida sana na fedha zetu, zote ni za kwake. Wiki iliyopita tuliangalia neno la Mungu linasema kwamba mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatoa kwake sadaka zangu. Tuonyeshe kuthamini sadaka tunapokuja ibadani. Familia inayojitambua na kusimama katika misingi ya kimungu haikimbizani asubuhi kutafuta chenchi kumtolea Mungu sadaka, kwa sababu haitarajii kupata baraka za chenchi. Inataka kupata baraka zilizo kamili. Kwa hiyo unajipanga kuanzia jana yake, juzi yake, na vizuri kabisa ukianza kwa mwezi mzima. Kwa nini? Kwa sababu unamaanisha kuzitaka baraka za Mungu kikamilifu pasipo kupungua. Tunapofanikiwa kuwa na nia thabiti, tukafanikiwa kuwa na uongozi unaoeleweka, tukafanikiwa kuwa na taratibu maalum za kimwenendo tukianzia na kwenye kanisa, tutawafundisha watoto wetu kuwa na nidhamu ya kiibada, kujua kwamba kanisani kuna kuwahi kuja, kuna kutulia kwenye ibada mpaka ibada iishe, kuna kutoa sadaka kamilifu pasipo kukimbizana. Lakini pia tuweke taratibu nzuri kule nyumbani zieleweke. Taratibu za muda wa watoto kuamka, taratibu za muda wa watoto kulala, taratibu za maji ya kunywa, taratibu za vyakula, taratibu za maisha yale ya kawaida ya kila siku, ili tuhakikishe maisha ya nyumbani yanaenda kwa ubora ya yakinifu. Mama anapika, watu wanajaa, gesi inaisha. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wamekuja kanisani ibadani vizuri, wametulia, mnarudi nyumbani, mnaanza kukarangiza pilau, gesi imeisha. Tayari wanaanza kukimbizana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa familia yenye thamani na inayojua kuenenda kwa mpangilio mzuri, inajua kuweka vitu vizuri. Ikiisha usiku inakuwaje? Muda ambao tayari pameshafungwa, pamepunguzwa gesi. Watu wanahitaji maji ya kunywa wameisha, na maji ni ya kununua. Bustani ya Eden ilikuwa iko kamilifu, ilikuwa na matunda ya kila namna, ilikuwa na vyakula vya kila namna. Nyumba yeyote yenye thamani ya kimbingu imekamilika kulingana na uwezo ambao wanao. Wanaheshimu taratibu za kiibada, wanaheshimu taratibu nyingine za kawaida tu za kuweka mazingira ya nyumbani sawa, ili hata baba amepambana wiki nzima akiwepo nyumbani, akihitaji kula asikose chakula. Bwana Yesu asifiwe. Akina mama ofisini anaenda kununua na nyumbani anapiga miayo, haifai. Haleluya. Tuhakikishe ya kwamba tunaweka vizuri misingi hiyo ya kuwa na taratibu maalum za kimwenendo kwa kuhakikisha vitu vya msingi vinakuwepo majumbani. Lakini pia jambo lingine, tuishi tukiwa mfano bora kwa kila mwenendo wa msingi wa maisha yetu, maana sisi tulio wakubwa au wasimamizi wa familia ni barua. Watoto wetu wanatusoma kupitia mienendo yetu. Matangazo yanapotolewa hapa kanisani, muhakikishe mnayasimamia. Kuna wakati wanasema wanawake au wanaume bakini, baki. Ni shule katika mambo mawili kwa mtoto wako. Cha kwanza ni utii kwa mamlaka. Haleluya wapendwa. Cha kwanza ni utii kwa mamlaka. Lakini cha pili ujue kwamba ni shule kwa watoto wako, kwamba wanaposikia ya kwamba mimi nimetamkwa, natakiwa kubaki, natakiwa nifanye hivyo, ili kazi ya Mungu iende mbele. Tunaposema wababa wabaki alafu wewe ukaondoka, unamfundisha nini mtoto?
Tunavyosikilizana na kukubaliana katika kila kitu tunachokifanya, uwe na uhakika wa kwamba ni shule tunapeana, na tunapokuwa na watoto wetu kama hivi makanisani, ni shule tunapeana za kutii mamlaka. Kuna siku moja kuna mahali ambapo nilikuwa kiongozi wa umoja wa wanawake. Pale madhabahuni ikatoka kauli, mchungaji huyu akasema kwamba wanawake wote wabaki mara baada ya ibada. Alafu akanitamka mimi kwa sababu huwa anapendaga kukaa kanisani nyuma kabisa kwenye kona kule. Akaniambia ukae mlangoni kuzuia asitoke mwanamke yeyote kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kanisani mtu asimame kukuzuia mwanamke usitoke. Mahali ambapo ndio tunahimizana nidhamu katika Kristo. Binafsi ilinipa shida moyoni, lakini nikasema maadamu amesema nisimame, mimi nitasimama. Yeyote anayekuja anataka kupita nitaambia wewe ni mwanamke, rudi kakae, manake labda amesahau. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wapendwa. Kwa hiyo nikasema mimi ndicho nitakachofanya. Nakumbuka kuna mama mmoja namfahamu. Tangu anakuja kule amekuja kama kuna namna mdomo, kama kuna namna anaongea ongea hivi. Yaani kwa kama kajipanga kunidhibiti. Mimi wala sikumuongelesha kwa sababu nilishamuona sura anayokuja nayo naielewa. Kwa hiyo nikasema huyu labda kuna vimaneno anataka anitupie hapa kunionyesha ana haraka. Kwa hiyo alipofika pale mimi nikakaa pembeni tu, yeye apite. Alichosema tu ni watu tuna haraka zetu alafu mnatusumbua kubaki. Akapita na haraka zake akaondoka. Kikao kikafanyika, baada ya siku mbili tatu akanitafuta. Alikuwa mtumishi wa Mungu wewe. Kuna semina ya vijana ulikuwa unafundisha, ulikuwa unaongea nao bwana, nikaona kwamba kuna vitu kidogo nilivisikia, maanake nilikuwa kwenye mazoezi. Alienda kwenye mazoezi kwa sababu ni mtu ambaye anatumika kanisani. Sasa naona binti yangu alikuwepo pale, lakini mimi binti yangu ananipa shida sana. Naomba tuonane tuzungumze. Nataka nikushirikishe jambo. Akaja. Alipokuja akaniambia hivi, yani mtumishi wa Mungu anaongea kwa hisia yule mama mpaka analia. Ananiambia binti yangu hanisikilizi kabisa. Yaani binti yangu ukimwambia njoo yeye anaenda. Lakini mimi nikakumbuka kitu ambacho yeye mwenyewe mama alikuwa anakifanya kanisani. Kwa sababu kama unaambiwa wanawake wabaki, wewe unatoka. Maana yake ni nini? Matendo yetu ni mbegu. Matendo yetu ni shule. Ni mbegu ambayo itaturudia, lakini pia ni shule ambayo itatuvurugia kizazi tusipojiangalia kwa umakini. Kwa hiyo wakati ananiambia vile, mimi mwenzie nilikuwa mlangoni siku ile nakumbuka. Roho Mtakatifu ananikumbusha, anasema kama kauli inatoka madhabahuni haisikilizi. Huyu anasikilizaga kauli za mume wake nyumbani huyu. Maana maisha ya nyumbani si tunajifunza, yaani hao watoto wanatusoma, wanatuelewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi yeye anasema kwamba anamwambia binti yake njoo, binti anaenda. Anamwambia binti yake usivae nguo hii, binti anavaa mbele ya macho yake, wala hamjibu. Lakini anasema kila anachokifanya binti anakifanya kinyume. Alipomaliza kuongea pale kwa hisia zake zote, nikamwambia mama fulani, hapa inabidi tuanze na toba. Kwa sababu kwa namna moja au nyingine kuna vitu sisi wazazi lakini kwa kutokujua tunavifanya, lakini tunapanda visivyostahili. Nikamwambia unakumbuka siku ile tuliambiwa tubaki, wewe ukawa unatoka? Nikamwambia kitendo cha kuambiwa baki wewe unatoka, hiyo kauli ina tofauti gani na kumwambia mwanao njoo yeye akaondoka? Bwana Yesu apewe sifa. Alinyamaza. Tukaongea mengine mengi, mwisho wa siku tukamwomba Mungu, nikamwambia rudi kwenye toba. Alafu yale unayotaka kutendewa watendee wengine. Si unataka kusikilizwa, jua kusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Maanake usipoweza kusikiliza wengine, hutasikilizwa popote. Kama unashindwa kusikiliza mamlaka inayotoka madhabahuni, usitegemee wewe mamlaka ya madhabahu ya nyumbani kwako itasikilizwa. Mwisho wa siku tulizungumza vizuri, tulizungumza habari ya toba, nikamwambia tu wewe nenda karekebishe, kwa msaada wa Mungu atakusaidia. Maanake ni nini wapendwa? Tuhakikishe ya kwamba kauli zinazotolewa popote, hasa katika mazingira ya kanisa ambayo tupo na tunatakiwa kufanya, basi tusizibeze mbele ya watoto wetu, tusifanye kinyume mbele yao, kwa sababu tunaharibu kanisa la Mungu. Haleluya. Baba anasema kifanyike kitu fulani, sio baba anatoka, mama unabeza. Wanajifunza, watabeza za kwako. Haleluya. Kwa sababu matendo yetu ni mbegu na yatarudi. Lakini jambo lingine, tujue kutofautisha mavazi ya ibadani na nje ya ibada. Haleluya wapendwa. Tujue kutofautisha mavazi ndani ya ibada na nje ya ibada, tukianzia kule majumbani.
Tukianzia kule majumbani kwetu, kwa sababu kila mtu tunayemuona yuko ibadani ametoka nyumbani. Kuna mahali ametoka nyumbani. Turejeshe thamani kwa kujua kuwafundisha vema watoto wetu namna ya kuheshimu mavazi. Mavazi yanauelezea utu wao. Wanasema tu nikikuona ulivyovaa na kutafsiri. Wengine wanakwambia kwamba Mungu huangalia moyo, haangalii mavazi. Ni namna yao tu wameamua kulitafsiri neno la Mungu kwa namna hiyo. Lakini neno la Mungu liko wazi kabisa ya kwamba tunapaswa kuvaa kwa kujisitiri. Haleluya wapendwa. Tuwafundishe watoto kule nyumbani. Tusiwavalishe watoto nyumbani vitu vya ajabu ajabu. Wajisitiri. Tunapokuja kanisani tuangalieni mavazi tunayovalisha watoto wetu. Lakini inaanza na sisi wenyewe. Inaanza na sisi wenyewe kwa kuhakikisha ya kwamba neno la Mungu linavyosema kwamba vyumba vyake vyote, vyumba vyake hujazwa vitu vya thamani na vya kupendeza, mavazi yakiwepo. Kwa sababu mavazi yetu yanatokea majumbani huko, kama ni kwenye makabati ama popote, maana kila kitu kinachoingia nyumbani kwetu lazima kipite kwenye fahamu zetu. Je, ndicho Mungu anachotaka kikae ndani ya nyumba yangu? Nguo zisizo na stara, wapendwa, hazipendezi popote. Sisi ni Wakristo, haleluya. Hatuenendi kwa namna ya dunia hii inavyoenenda. Sisi tunaenenda kwa kuzingatia maarifa ya kimbingu. Tuhakikishe majumbani kwetu mavazi tunayowavalisha watoto wetu wa kike na wa kiume ni mavazi yenye stara, ni mavazi ambayo yanawasilisha ufalme wa Mungu. Usivae kitu kisichostahili wewe kama mama. Tusije ibadani na mavazi ambayo yanatupa shida wenyewe. Kwa sababu fikiria, mtu anavaa nguo ambayo anapambana kuishusha mbele za watu. Haifai. Tunatoka majumbani. Tangu tunatoka kule, ukiona unaishusha tu jua tayari haikutoshi tena. Mbariki mwingine, chukua saizi yako. Nguo hazijaisha. Bwana Yesu asifiwe. Usituharibie kizazi, kwa sababu hawa ndo kanisa la kesho. Kama leo utamvalisha vazi ambalo linamsumbua yeye, kesho atamvalisha nini mjukuu wako? Haleluya kanisa. Kule majumbani kwetu kule tuwe na vioo. Kabla hujatoka jiangalie vizuri, juu mpaka chini. Uangalie namna unavyoonekana, umesitirika, kwa sababu kuna nguo nyingine ambazo kweli ni za adabu kwa muonekano wa nje, lakini zinaakisi kila kitu cha ndani. Sio sawa wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Lengo la kuwa na vioo mojawapo ni kuhakikisha ya kwamba tunatoka tukiwa na stara. Kwa hiyo tunaporejesha thamani ya maisha ya nyumbani, tuwe makini kutofautisha mavazi ya ibadani na mavazi ya nje ya ibada. Tujue kutofautisha mavazi ya kuvaa usiku na mavazi ya kuvaa mchana, ili kwa utukufu wa Mungu, heshima ya Mungu ibaki mahala pake, na mwisho wa siku tuwe na kanisa ambalo linajua kuenenda katika nidhamu, kutengeneza kizazi chenye maadili. Neno la Mungu linatuambia ya kwamba mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Mfumo na mwenendo wa maisha yetu majumbani mwetu unaathiri mfumo wa mwenendo wa kanisani kwetu kwa mapana yake. Tukaze nia kwa kuhakikisha ya kwamba tunajua aina ya familia tunazoishi nazo na maono, ili tufike tunapotakiwa, kwa sababu maono ni njia yanatuelekeza wapi tunatakiwa kufikia. Tunapokuwa na maono mazuri, kuna vitu ambavyo tutaweza kuvifanya ili kuhakikisha ya kwamba tunasimama vizuri katika nafasi zetu, kwa sababu nimekwambia ya kwamba unapotaka kurejesha thamani nyumbani, kusudia. Jambo la pili, lazima uwe na uwepo na uongozi. Baba aheshimiwe katika nafasi yake. Kwa nini baba aheshimiwe kwenye nafasi yake? Ana neema ya kuongoza, amepewa na Mungu. Tuhakikishe ya kwamba tunaenenda katika taratibu, na taratibu tunazoenda nazo tumezungumza ya kwamba tuhakikishe tunaheshimu masuala ya kujiandaa na ibada tunazokuja kanisani. Tuhakikishe ya kwamba tunaheshimu mienendo ya mfumo wa maisha ya nyumbani ya kawaida kabisa kimazingira, vyakula, kuheshimu muda na kadhalika. Lakini jambo lingine nimesema tuishi tukiwa mfano bora katika kila mwenendo wa msingi wa maisha yetu, kwa sababu sisi ni barua, watoto wanatusoma. Tutii mamlaka popote, ili watoto wetu watii kwanza Mamlaka zetu kule nyumbani, mashuleni walipo, na hata mamlaka ya kanisa. Jambo lingine nimesema ya kwamba tuhakikishe ya kwamba tutofautishe mavazi ya ibadani na kadhalika. Lakini jambo lingine ni kwamba tuhakikishe tunashiriki masuala yote ya kikanisa, sababu na wao watashiriki. Kuna maombi hapa nimesikia kwamba kuna nini, ni fellowship au nini, nimesikia watu wanne. Bwana Yesu apewe sifa, wanne. Hebu niambie, tukienda kwa mfumo wa 4 4 4 ndani ya miaka miwili mitatu ijayo itakuwaje? Si mwisho wa siku tunaweza tukafuta hizo ibada. Una nafasi, hakikisha unashiriki, kwa sababu wengine yamkini ni ratiba za kikazi. Tunafundisha watoto wetu mienendo mema. Haleluya. Tuna ratiba za jumuiya, nasikia kuna washirika hapa jumuiya hamuonekani kabisa kabisa, hamuonekani. Lakini Jumamosi au hizo siku mnazopanga za jumuiya mko wapi? Umelala tu. Mgeukie jirani yako muulize, jumuiya unaendaga? Muulize watoto jumuiya wanaenda? Kwa sababu kama ni kanisa limeweka mfumo huo, jua usipouheshimu wewe, watoto wako hawawezi kuheshimu kwa sababu hawajui. Watoto wetu wanajifunza zaidi kwa matendo yetu. Lakini unakuta kabisa baba, na mara nyingi wa baba mara nyingi sana wahudhuriaji jumuiya wengi. Sio sawa. Sio sawa. Tumekubali kuwa waamini wa kanisa letu katika Kristo. Maadamu ni jambo ambalo limewekwa kama utaratibu wa kanisa, tuwe na uhakika ya kwamba haijakaa tu kwenye ratiba ili ratiba ikamilishwe. Ni jambo ambalo linaimarisha umoja wetu sisi kama kanisa. Kwa hiyo ni vizuri tukahakikisha kimkakati tunashiriki. Ile kwamba una nafasi, hakikisha unashiriki katika jumuiya. Ile kwamba una nafasi haujashiriki wewe, basi hakikisha familia yako inaenda, hakikisha watoto wanaenda, hakikisha baba au mama mmoja wapo anaenda. Kwa sababu gani? Ili thamani ya maisha ya nyumbani ieleweke, ni lazima maisha ya nyumbani pia itambue nafasi ya kanisa katika mienendo yao ya kila siku. Itambue nafasi ya kanisa na sio kulihitaji kanisa kimaombi au katika huduma nyingine mbalimbali ambazo ni za matukio ya kimaisha yanakuwa yanayokuwa yanatokea mara kwa mara. Na jambo lingine la mwisho la kumalizia asubuhi ya leo katika kurejesha thamani ya maisha ya nyumbani, wapendwa, tuishi kwa upendo. Haleluya. Tuishi kwa upendo katika maisha ya nyumbani. Jitahidi usiwe kati ya wale watu Biblia iliyowaita. Neno la Mungu linasema ya kwamba asiyewathamini wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko asiyeamini. Angalia, usiwe kati ya watu ambao ni wabaya kibiblia. Watu wabaya ni wepi? Ni watu wale ambao wanajulikana kama ni watu wema machoni pa watu wengine, lakini ni wataabishaji. Ni wataabishaji majumbani mwao kwa sababu ya mfumo wa maisha yao. Mungu amekupa neema, una familia. Mungu amekupa neema, una nyumba, mshukuru. Ikitokea Mungu akaruhusu baadhi ya watu wapite mikononi mwako, usiwapitishe kwa chuki. Bwana Yesu asifiwe akina mama. Tusiwapitishe kwa chuki akina baba. Haleluya. Jua ni kwamba Mungu amekupa fursa, anataka aibariki familia yako. Unaweza ukabarikiwa kwa sababu ya kutenda mema kwa mtu unayekaa naye. Usimchukulie kama ni changamoto, usimchukulie kama ni sehemu ya kuharibu familia yako. Neno la Mungu limesema ya kwamba tunapaswa kuthaminiana sisi kwa sisi. Asiye wathamini wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko asiyeamini. Usiwe mithili ya malaika kwa wema wako machoni pa wengine, alafu nyumbani watu hawataki kuona uwepo wako. Kwa sababu ukiwepo nyumbani watu hawapumui. Ukiwepo nyumbani watu hawatafuni. Ukiwepo nyumbani watu hawana amani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya namna unavyowatendea. Ili thamani ya maisha ya nyumbani ieleweke, jaa upendo wa kutosha ujue kuugawa kwa kila mwanafamilia wako. Elewa tu, Mungu mpaka akikupa nafasi ikubidi kuishi na mtu, jua kuna baraka maalum ameziweka, huyo mtu amezibeba. Huyo mtu awe ni dada wa kazi, huyo mtu awe ni ndugu, kwa sababu maisha yetu bado tunategemeana. Haleluya wapendwa, bado tunategemeana, bado tunahitajiana.
Huyo mtu awe ni ndugu wa mke, huyo mtu awe ni ndugu ya mume. Ile kwamba katika nyumba zote Mungu ameona apite kwenu, shikilia vizuri hiyo baraka. Kwa sababu Mungu akileta jambo ana ufadhili wake ukilitazama kwa mtazamo mzuri. Mungu anakuamini, anajua unaweza. Usigeuke na kuwa tanzi kwa hao watu. Usigeuke na kuwa misikiti watu. Wapendwa, chuki ina gharama kubwa sana. Chuki inakufanya wakati mwingine ugeuke kuwa kituko, kwa sababu katika chuki itabidi wakati mwingine upambane kubagua watu nyumbani kwako, utatia aibu. Una watoto wanne pale unakaa nao, unaletea watatu nguo, mmoja umletee. Una moyo wa namna ipi? Bwana Yesu asifiwe. Mnapika kuku mzima, mnakaa mnakula nyinyi wenyewe, dada asili anayewapikia. Wewe una akili fupi kiasi gani? Maanake anayepika akiamua kufanya lolote huko jikoni atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Tuenende katika akili, kwa sababu neno la Mungu linasema ya kwamba mtu atasifiwa kwa kadiri ya akili zake. Ukipunguka akili utafanya vitu vingi vya ajabu katika maisha ya nyumbani. Ile kwamba Mungu amekubariki familia, amekubariki nyumba, amekubariki chakula, akikubariki na majukumu nje na plani zako, lakini mazingira yanalazimu kufanya hivyo. Piga magoti, mwambie kwanza Mungu nakushukuru kwa hii baraka. Alafu mwambie Mungu, umesema nyumba inajengwa kwa hekima, nipe hekima ya kuenenda katika hili. Kuna baraka katika kukarimu watu. Kuna baraka katika kushirikiana na Mungu kuhakikisha maisha ya watu wengine yanasimama. Ni mbegu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni mbegu, huwa inarudi. Huwa inarudi katika maisha yetu. Usikubali chuki ipoteze ubora wa maisha yako. Usikubali kuwa mtumwa ndani ya nyumba yako. Unakuwaje mtumwa ndani ya nyumba yako? Ni kwa sababu ili maisha ya watu wengine uyatese kwa namna unavyojifikiria, inakubidi na wewe uteseke kidogo. Kwa sababu gani? Huwezi kuweka mkononi usichokiweka moyoni. Huwezi kutengeneza chuki kwa mtu kabla haijaanza ndani yako. Usitumie nguvu nyingi kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Usitumie nguvu nyingi kuishi. Tulia na Mungu wa upendo akusaidie. Mwambie Mungu, naomba nijaze upendo ndani yangu kiasi cha kutosha kuugawanya kwa wengine. Ile kwamba umeruhusu wapite mikononi mwangu, basi wapite watimize lile kusudi, kwa sababu kesho ya kila mtu iko mikononi mwa Mungu. Yamkini unalelea rais wa nchi hii pasipo kujua. Haleluya wapendwa. Haleluya wapendwa. Kwa hiyo jambo la mwisho la msingi la kurejesha thamani ya maisha ya nyumbani, hakikisha ya kwamba ulipo unajaa upendo. Wewe ni baba, wewe ni mama, wewe ni mlezi. Mbingu na ardhi zinaona kila unachokifanya. Tenda mema kadiri uwezavyo. Mema ni mbegu, utavuna usipopanda, bali kwa Mungu. Haleluya. Kwa sababu watu wengi huwa wanaamini ya kwamba nikitenda mema niliyemtendea atanilipa. Hiyo sio wema. Huo ni mkopo wa matendo umempa mtu. Neno la Mungu linasema tusichoke kutenda mema, tutalipwa kwa wakati tusipozimia moyo. Yamkini mwingine anasema mtumishi wa Mungu hujui. Kuna watu wengi sana wamepita hapa nyumbani kwangu, maisha yao yakainuka, sasa hivi hawageuki nyuma. Nikwambie tu, neno la Mungu linasema hivi, usichoke kutenda mema, utalipwa kwa wakati usipozimia moyo. Mema ni mbegu, utavuna usipopanda, bali kwa Mungu. Acha Mungu akuvunishe mema kuliko watu. Watu wana mipaka, lakini Mungu anajua unahitaji nini, unahitaji lini, na kwa utukufu wake hakawii wala hawai. Kwa wakati sahihi utaona wema wake utakapouhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wapendwa. Fikiria nyumbani kule tuwe na maisha ambayo yamejaa upendo. Maanake watu wengine wapendwa, kuna ifanye wako ibadani hapa, kuna watu wamewaacha nyumbani ili waweke mazingira sawa, wako ibadani, lakini wale ni Wakristo, yamkini dada wa kazi mwenye upendo anajua kwa Mungu unatakiwa kwetu sote. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yetu ya nyumbani, Mungu atusaidie sana kupitia familia zetu, tujenge kizazi chenye heshima, tujenge kizazi cha kuheshimu watu, kizazi cha kutenda matendo mema, kwa sababu ni kwa namna hiyo tutakuwa na uhakika na usalama wa kanisa lijalo kwa utukufu wa Mungu, kwa sababu kuwa na familia ni baraka. Familia ni zawadi kutoka kwa Mungu. Tuitumie kama chanzo cha kuzalisha baraka kwenye familia zetu kwa kuhakikisha ya kwamba tunazitumikia vema daima tukimtukuza Mungu. Haleluya wapendwa.
Tusiache kuomba kama familia. Haleluya. Tuhakikishe maneno yetu yanayotoka katika vinywa vyetu tuwe tunayamaanisha. Chochote usichokisitamke maishani mwako, chochote usichokitaka usikitamke maishani mwako. Unataka ndoa yako isimame, usitangaze tangaze kila siku unaondoka na uondoke. Kina mama, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. The fact kwamba hutaki kuondoka kwenye ndoa yako, chunga kauli zako. Sio kila siku. Na miaka 15 ndani ya ndoa, 20, 25. Iko siku nitaondoka, uende wapi? Utaenda tu kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tukaze uaminifu ndani ya ndoa zetu kwa kadiri ya neema ya Mungu iliyoko juu yetu, kwa sababu ni katika uaminifu tutaendelea kuungana. Lakini pia zaidi sana, wapendwa, tuhakikishe tunapatikana katika familia zetu, kwa sababu tunapopatikana katika familia zetu tunakifundisha kizazi chetu kuthamini maisha ya nyumbani. Tunafundisha kizazi chetu kuthamini baraka ya watoto ambao Mungu atawapa. Baba, pambana upatikane nyumbani. Mama, punguza heka heka. Jumapili ni siku ya kupumzika na familia. Haiwezekani uwe na vikundi zaidi ya vitatu vinne kwa hela ipi ulio nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa pesa ipi ulionayo uwe na vikundi vya vikoba zaidi ya vitatu? Usipoteze amani ya nyumbani. Haleluya. Maana madeni yakiwa mengi pia unakuta nyumbani hapatulii. Haleluya wapendwa. Haleluya wapendwa. Mungu alibariki neno lake na Mungu atupe hekima, kwa sababu ni kwa hekima nyumba zetu zitasimama, ni kwa hekima nyumba zetu zitasonga mbele. Hatushindani, tunaishi kwa utukufu wa Mungu. Basi tuishi vizuri tukihakikisha ya kwamba tunakazania katika Kristo, tunaenenda katika mwenendo wa ubora na thamani, na zaidi sana tuhakikishe nyumba zetu zinatupeleka mbinguni, ili kwa matendo yetu tusipambane kwingine, alafu matendo